Nyumbani kwao Mchungaji Edward Maganga kule Mwakitau, eneo bunge la Mwatate, ingali inaendelea. Ibada hiyo inaongozwa na Mchungaji Elisha, ambapo wakazi wa Mwakitau wamejitokeza kwa wingi kumpa heshima za mwisho Edward Maganga aliyekuwa amezikwa maeneo ya Vindo, eneo bunge la Voi, kinyume na matakwa ya familia, ambapo jana jioni familia ya Hana Maganga, mamake Edward Maganga, iliamua kuchukua sheria mkononi mwao na kumfukua bila idhini ya mahakama baada ya kesi yao kuahirishwa hadi tarehe 16 mwezi wa 6.
Mpaka tumeleta mwili ni mimi. Hatuna haraka, tutamstiri baba yetu kwa njia inayotakikana, kwa njia inayotakikana. Maana tulipotoka Moi siku ile tulifika kwa dakika 20, nimetoka Moi for 20 minutes, mwili ushafukiwa. Huyu baba aliyelala hapa si mwenda wazimu, huyu si mlevi, huyu ni mtu wa Mungu amelala hapa. Pastor Chris, huyu ni baba, huyu ni jeshi letu limelala, na mwanajeshi lazima tumpatie heshima yake. Sisi si wenda wazimu. Tulienda kotini jana na koti ikatufanyia ile kitu. Ambia jirani tulifanyiwa ile kitu. Na nilileta vita sana kotini. Wale tulikuwa na wao jana. Kataka kabisa tupigane kabisa, sikuwa nataka ujinga juu ya haki ya mwananchi. Na tulipotoka kotini tukapatiwa tarehe 16 mwezi wa 6. Wao watu walikuwa na nia gani na sisi? Sasa sababu wao waliiba mwili mochari, sisi tumeufukua tukaleta. Mheshimiwa Shaki, jamani, Mungu ambariki kwa kutupatia gari kutuletea hapa. Huyo baba alishika simu yangu akaniambia, Apostle, gari nakupatia ipeleke mwili Mwakitau. Huyo baba Mungu ambariki jamani, na nena baraka kwa maisha.
Naam, na kutoka huko Mwatate.